Siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa ARUSHA Paul Christian Makonda kudai mbunge wa ARUSHA mjini wa Chama cha Mapinduzi CCM Mrisho Gambo hahudhurii vikao, mbunge huyo amesema swala hilo halina hitaji elimu kwa sababu yeye ni mbunge na ana vikao vya bunge. Mimi sio ofisa tarafa, sio mtendaji wa mtaa wala kata. Mimi ni mbunge wa wananchi ambaye kazi yangu kubwa kwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwawakilisha wananchi wa ARUSHA mjini. Katika bunge yeye siyo mjumbe. Sasa anaposema sihudhurii vikao anamaanisha nini? Anatakiwa afafanue, maana kumwongelea mjumbe hupaswi kuongea jumla jumla tu. Hata hivyo, siku ya jana Jumatatu Januari 6, 2025, wakati wa ziara ya waziri wa ujenzi Abdallah Ulega aliyekuwa akikagua mradi wa ujenzi wa barabara ya Mianzini sambamba na Tumboro ya kilomita 18 kwa thamani ya shilingi bilioni 23, Makonda alidai Gambo hahudhurii vikao. Makonda alisema hayo baada ya Gambo kuelezea changamoto za barabara za mkoa wa ARUSHA akimuomba Ulega ampatie majibu. Nimefurahishwa kumsikia Mheshimiwa Gambo ambaye hivi sasa kutamka jina la Makonda anapata tabu sana, lakini mimi ndio mkuu wake wa mkoa. Hata hapa amekuwa na kigumizi. Mwanzoni alikuwa anasema ananenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa kulitamka limekuwa gumu kwa sababu anapiga spana mtu yeyote yule ili mambo yaende. Nimsaidie waziri, hoja alizozisema Gambo kwenye vikao haji ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu, kumsubiri kiongozi mwenye kwenye public ili mvizie apachike mambo. Makonda alisema mtu akienda kwenye vikao atapata majibu na huwezi kuwa kiongozi ukasubiri kiongozi mkubwa anayekwenda mahali fulani na wewe unakwenda na kumpachikia neno. Hello, hebu tufikirie kama utani wangu Ulega hapa, kama ungekuwa hujajua vizuri, sie angeanza kunong'onezana na watendaji wake kwamba ilikuwaje ilikuwaje. Viongozi hawa ni watu wenye heshima, njoo kwenye vikao na jenga hoja. Tumeshapewa msimamo wa serikali, barabara ile inakwenda kujengwa kwa lami na waziri wa ujenzi amesema. Sasa Gambo anatakiwa kuja kukemea huku, sasa uwe unahudhuria. Mimi sipendi mtu hahudhurii vikao alafu anasubiri kwenye public, maana kumchomekea kiongozi maneno. Oh, tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao, alisema Makonda huku akishangilia na wananchi. Leo Jumanne Januari 7, 2025, akihojiwa na Wasafi FM, Gambo amesema vikao vyake ni vya bunge na kamati kuu, huku akihoji katika vikao hivyo mkuu wa mkoa anaingilia kama nani. Hata hivyo, mwandishi alimuuliza Gambo, huenda vikao vinavyozungumzia Makonda vinahusiana na maendeleo ambayo pia waziri aliyekuwepo. Mbunge huyo akajibu, sasa mbunge ana vikao vingi, nina vikao na wananchi, nina mikutano ya hadhara ambayo sipangiwi na mkuu wa mkoa, mikutano ya ndani ya chama. Hata jana tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama cha mkoa. Yeye alipanga kikao chake. Sasa mimi mbunge ninayetokana na wananchi, kazi yangu namba moja ni kuwa sauti ya watu. Kuna miradi tumeisemea kwa miaka mingi ambayo hadi sasa haijapata utatuzi, ndiyo ambayo jana nimemweleza waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega. Pia amesema kuna mradi wa barabara ya ARUSHA Ibaya Kongwa ambao ARUSHA kuna kilomita 27 zinatarajiwa kujengwa njia nne kutoka kona ya Mbauda hadi ilipojengwa stendi. Gambo amesema mradi huo ukijengwa utaondoa mafuriko na kuondoa msongamano wa foleni ambao uliosainiwa mkataba tangu mwaka 2022 hadi leo mkandarasi hajaanza kazi hiyo. Mkuu wa mkoa sio mwenye dhamana na TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, na miradi inayosainiwa bali kwenye dhamana ni waziri wa ujenzi. Ndio maana nikamuuliza ili atupatie majibu hadharani, wananchi wajue hatima ya mradi. Sasa majibu ya hizo hoja ndipo ikaja, sijui anataja jina langu, sijui ni nini. Ndio maana nikawa nacheka kwa sababu niliyemuuliza sio yeye bali ni waziri. Kwa hiyo nilikuwa nategemea majibu kwa waziri.
Hata hivyo, Gambo amesema kama Waziri Ulega jana hakujibu hadharani, basi atakutana naye bungeni na atamuuliza maswali hayo hayo hadi majibu yapatikane. Alisema ndiyo kazi aliyopewa na wananchi. Maswali kama hayo hata ningemuuliza mkuu wa mkoa ingebidi amtafute.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.